Mimi kama mdau wa soka nimeliangalia kwa njia kadhaa ili sakata ambalo linaendelea pale mitaa ya Msimbazi. Simba Sport Club kama tunavyojua ni klabu kubwa, ina mashabiki wengi. Suala kama hili linapokuja, najua ni changamoto za hapa na pale, lakini uongozi utalishughulikia ipasavyo. Lakini maoni yangu kama mdau wa soka, kwa sasa viongozi wanatakiwa kutimiza wajibu wao kwa 100%, hata kama kuna sehemu ambayo walikuwa wanakwama, kuna kitu ambacho kilikuwa kinachelewa, basi huu ndio muda wa viongozi kukaa na kuwekana sawa. Kama kulikuwa kuna kutokuelewana kwa viongozi, mwekezaji na watu kadhaa kwenye bodi, hasa Salim Try Again na mwenyekiti wake, huu ndio muda sasa wa kuunganisha viongozi kwa pamoja ili klabu irudi kwenye piki yake na tuone kile ambacho walikuwa wanakifanya kwa misimu kadhaa hapo nyuma. Kuondoka kwa Abdelhak BENCHIKA sio kwamba ni kitu kigeni kwenye klabu, hapana, ila ni vitu ambavyo vipo. Unapooa basi jua kwamba kwenye ndoa kunaweza kukawa na purukushani za hapa na pale, kuna kugombana na nini, na ile ni ndoa, na tunasema ndoa ya BENCHIKA imevunjika. Imevunjika kwa nini? Sio kwamba kulikuwa labda kuna mtu na kama ilivyo kwenye mambo ya ndoa kuna changamoto, na tunasema kwamba ni mambo ya kawaida. Kwa Abdelhak BENCHIKA kwake yuko sawa, na kwa Simba Sport Club pia wako sawa, ila kwa sisi ambao ni mashabiki tunapenda kukuza mambo, ila sasa Simba Sport Club huu ni wakati wao kuja kufanya na kuweka haya mambo yakae vizuri. Wanaweza wakatafuta kocha mwingine na mambo yakaendelea kama ilivyokuwa zamani, lakini kuna vitu ambavyo vinalalamikiwa sana hasa kwa uongozi ulioko madarakani, kwa mwenyekiti Mangungu na mwenyekiti wa bodi Try Again pale. Sidhani kama ni wakati sahihi wa kuanza kuwatupia mawe viongozi wetu. Kinachotakiwa kwa sasa ni timu hiyo pamoja, timu, viongozi na hata mashabiki na mwekezaji wa timu wawe pamoja kitu kimoja, ili wajue wanafanyaje kuvuka kwenye hii hatua waliopo. Simba Sport ni brandi kubwa, inatambulika Afrika nzima na mashabiki wao ni mashabiki bora ambao wanatambulika pia Afrika, wakiwa wanashikilia tuzo bora ya mashabiki wa Afrika nzima. Sidhani kama ni muda sahihi wa kutupiana lawama mashabiki, viongozi na mwekezaji. Hapana. Simba wanatakiwa kutulia, wapate suluhisho, wapate mwafaka. Ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye timu ili timu iweze kuendelea. Mafanikio huja na kupotea na lazima tukubaliane nalo. Ndio maana hata ndugu zetu wa Jangwani kule kuna muda walikuwa wanateseka hivyo hivyo, lakini waliseto wakaa. Tunamwona Engineer Hersi pale kwenye piki yake anaiendesha klabu vizuri, na hii ni kutokana na umoja ambao waliamua kuwa nao kwa sasa na unaendelea kuwepo. Pia viongozi wa Simba wanaweza kukopa, ni kitu cha kawaida, japo hauibi ujuzi, ila unaiba kitu anachokifanya mtu unakitengeneza kinakuwa sawa. Klabu ni brand na brandi unaitengeneza, lakini kuna vitu kadhaa unaweza kufanya ikaiangusha brand. Simba Sport Club ni brand kubwa, wasikae kinyonge, ni muda wao wa kutafuta mafanikio sasa. Hapa walipo watoke pale, wanyooshe mikono juu, wakubali kwamba sasa tunatakiwa kufanya kitu fulani, ima ni kuitengeneza timu, tutafute kocha, wachezaji na kadhalika.